Baada ya kumaliza kufanya shopping, ndipo akaenda Peacock Hotel ambako Farhani alionekana kushangaa sana. Chris akawa anamcheka huku Madam Safina akimwambia, Farhani, hutakiwi kuwa unashangaa sana. Hizi ni sehemu ambazo unatakiwa uzizoee kwa sababu ndizo ambazo utakuwa unakuja mara kwa mara. Sawa eh? Farhani akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Kisha wakatafuta meza wakakaa, alafu wakaagiza vyakula na vinywaji. Mara ghafla wakashtukia sauti ya Sweet Pili akisema, "Hello baby." Wote wakageuka nyuma, na baada ya kumuona Sweet Pili ndipo Chris aliposimama huku akisema, "Hey babe." Alafu wakakumbatiana na kila mmoja akambusu mwenzake. Kisha Sweet Pili akakaa kwenye kiti cha pembeni ya kiti alichokaa Chris huku akisalimiana na Madam Safina. Wakati huo Farhani ameyatoa macho kuwashangaa Chris na Sweet Pili, alafu akaanza kufikiria, hivi huyu Chris hana macho eh? Yeye ni mpenzi wake ndo jimama kubwa hivi? Du, hey. Mara Chris akamshtua Farhani kwa kumgusa mkononi huku akimwambia, wewe unasalimiwa huku. Farhani akamwambia Sweet Pili, shikamoo. Sweet Pili akashtuka na kuguna, alafu akageuka kumtazama Madam Safina. Ikabidi Madam Safina amshike Sweet Pili begani huku akimwambia, ni ukama huyo, hajazoea, ni bidhaa mpya kabisa. Sweet Pili akajibu, aha, kumbe ndo maana But he's so handsome. Madam Safina akamjibu kwa madaha, ah, kama unavyonijua shoga yako, sinaga kazi mbovu, ndio maana namweka karibu na Chris ili amuelekeze. Sweet Pili akaguna na kusema, Madam Safina jamani, usitake Chris wangu arudi tena kwenye hayo mambo bwana. Madam Safina akasema, ah, jamani, Chris hawezi tena kurudi kwenye hizi kazi. Hebu ondoa hofu, mimi ninakulindia. Kisha Madam Safina akaanza kufikiria, Sweet Pili ni mjinga sana wewe. Yaani kisa umempenda huyo Chris eti ndo asifanye kazi zangu. Hivi bila hata kazi zangu hizi, hata wewe huyo Chris ungemuonea wapi? Wewe mwenyewe unaonekana haujaacha mambo yako, alafu eti ndo unataka Chris yeye aache, kisa vihela vyako vya stress hivyo. Muda huo Sweet Pili akawa amemgeukia Chris na kumuuliza, sasa baby, ni heri nilivyokukuta hapa, tumalizie hapa hapa mbele ya mama yako Madam Safina na mdogo wako, sijui mtoto wako huyo. Unakumbuka kuwa uliniambia unahitaji nini? Chris akanyamaza kimya kwa sekunde chache, akionekana anafikiria, alafu kisha akamjibu, ya, nakumbuka nilikwambia kuwa nahitaji gari. Sweet Pili akaingiza mkono ndani ya pochi yake, alafu akatoa funguo ya gari aina ya Crown, akamwonyesha Chris huku akisema kwa maringo, "Take this darling, gari utalikuta nyumbani kwenu, niliagiza watu walipeleke." Chris akatabasamu na kuichukua ile funguo huku akisema, Hey, wow baby. Switi Pili akaongezea kwa kusema, alafu pia nimekuingizia pesa kwenye akaunti yako. Hapo ndipo Chris alipomiminia mabusu mfululizo mwanamama huyo, huku Farhani akabaki amezubaa anawashangaa wawili hao. Baada ya hapo Switi Pili akaondoka kwa kuwaaga kuwa anaelekea ofisini kwake. Hivyo Chris akabaki pale akimwelekeza Farhani jinsi ya kutumia iPhone, huku akimsisitiza kwa kumwambia, jinsi ambavyo utakuwa makini na kazi yako, basi utakuwa kama mimi au hata zaidi ya mimi. Utamiliki magari kifahari na kila kitu. Ilipofika jioni, ndipo Madam Safina, Chris na Farhani waliporudi nyumbani kwao, ambapo Madam Safina aliwataka Chris, Farhani na vijana wengine wote kujiandaa kwa ajili ya kazi za leo. Ilipofika saa 11 jioni, wakati Chris na Farhani wakiwa bado wanajiandaa, huku wana mama wanaopenda vijana shupavu wenye umri mdogo wakawa wanafika kwenye jumba hilo kujichagulia vijana wanaovutiwa nao kwa kulala nao usiku huo. Sugar Mamas.